Nilikuwa nimetembelea Times FM, wala sikuongelea hilo, lakini mwandishi wa habari nafikiri alikuwa tayari na anilo ameandika kabisa na story yenyewe. Sasa kwa ananihoji akaniuliza, tuzo za muziki sasa hivi mheshimiwa hazipo tena, serikali mnachukua hatua gani? Mimi nimeagiza BASATA kwamba mtu yeyote akija leo, kesho, kesho kutwa na wazo la tuzo, tutamruhusu pale tu atakapotupa mwendelezo wa hizo tuzo. Nikasema vile vile hata mashindano ya ulimbwende nimeshachoka kama kiongozi wa wizara, naona aibu. Watoto wa kike wanahangaika, watoto wa watu watajipodoa, watapita hivi, zawadi pale imetangazwa, gari namba 1, namba 2, sijui pikipiki 3, na sijawahi kuona hata mmoja ambaye ameweza kupewa hizo zawadi au ikatokea utoaji wa zawadi usio na kelele. Sasa nimewaita BASATA nikawaeleza, na haikuwa juzi, miezi miwili iliyopita, nikamwambia BASATA, sikilizeni, kuanzia sasa, ilikuwa ni miezi miwili iliyopita, chombo chochote au kampuni yoyote inayoendesha mashindano ya ulimbwende ambayo iliwahi kuendesha mashindano ikaahidi vijana wetu wa Kitanzania zawadi ya kwanza, hii ya pili, ya tatu, haijatoa zawadi. Kwanza tusigombane, watoe zawadi zote, watafute wa warembo wawalipe. Ili iko namba moja. Ukitaka uongee na mimi ndio, wakitaka waje kwangu kwanza ongee, wafanye hivyo. La pili, kama nataka sasa kuendesha mashindano mapya, tutakachofanya sisi ni kukagua tu kwamba kuna aliyelalamika, wote wameridhika, lakini pili tutataka atuwekee zawadi hapo. Sitaki tena mimi mtu mzima nianze kuaibika tu kesho kutwa mimi sema mashindano mazuri tunafungua ile, kesho kutwa mimi sijapata. Tumeaibika sisi kama wizara. Kaenda naibu waziri Mwanza anakabidhiwa funguo zawadi ya kwanza. Toyota jamani, Toyota. Kumbe ni funguo tumepewa pale Geresha. Hii binti anakuja kutafutia kigari cha ajabu ajabu baada ya miaka miwili akilalamika. Sasa.